Mimi tunakaa tumetulia, tuzungumze mambo yanayohusu mimi na wewe. Usilete habari za Harmonize hapa mama, unanikosea kwa sababu angalia, sio kwamba mimi napenda, ndio maana kutoa out tunakuja tutumie chochote kilichopo.
Ila kweli
Sasa sitaki kunifanya kuonekana namna gani mama, vipi tena ndugu yangu?
Okay. Ningependa kufahamu labda.
Hakuna nyie msipende kufuatilia fuatiliana sana. Haya mambo nini ndio mnasababisha? Kwa sababu mnataka muharibu mapenzi yangu mimi na mke wangu, mwisho wa siku nianze kuishi kwa kuanza kutapatapa tena huko. Nimeshafika. Nakwambia nimeshafika.
Sawa, inatosha, umeshafika tayari. Tungependa kufahamu shemeji yetu labda yeye ni mtu aina gani, labda ni anajihusisha na mambo gani, maana kwa muonekano wake alafu hivyo yani ni mtu aina gani, anafanya shughuli gani mjini hapa?
Hiyo ni mambo ya private yeye na mpenzi wangu. Vitu vyetu huwa hatupendi kuweka waziwazi sana. Lakini akae akijua kwamba mimi kweli nampenda na nafasi ya Harmonize bado iko pale pale. Mimi Harmonize bado nampenda kwa kweli kweli.
Nilishakwambia hivi, nisikilize.
Ila
Lakini mbona sasa
Mimi nitainuka, mimi nitaondoka hapa.
Nisamee mpenzi wangu. Usije ukaondoka.
Ngoja nisikilize kwa makini. Usipende kuhamisha hisia za mtu juu yako. Usitaki mtu akaanza kufikiria vitu vingi juu yako. Tengeneza njia ya kuwa kwamba lazima wewe uhudumiwe kama mwanamke na mtu akujali wewe kama mwanamke, yeye kama mpenzi wako, kama mume wako. Unapozungumza neno la kwamba bado unamfikiria Harmonize, unanitoa kwenye morali.
Sawa, okay.
Nisamee.
Tungependa kufahamu bwana, ni kitu gani ambacho umekipenda kwa Jimama?
Kwanza mimi nimempenda, nimechokipenda kwake ni kwamba kwanza ni muelewa. Alafu cha pili ni mtu anayetaka kujenga. Alafu cha tatu ni mtu mbunifu. Cha nne ni mtu ambaye anawajibika. Sijui kama unanielewa hadi hapo. Ndio maana nikasema kwamba huyu ni mtu ambaye ananifaa. Yaani ananifaa hata kama ni kwenye shughuli zangu, naamini kwamba nitaenjoy kwa sababu nitapata muda wa kupumzika. Kwa hiyo nikasema huyu kutokana na mwili wake jinsi alivyo, wewe angalia, hebu sogeza mic kidogo, angalia, unaona hii? Unaiona hii? Wewe mwenyewe unajua una data. Sema ndo hivyo kwamba mimi nimependa sifa hizo zote anazo. Halafu ni mtu ambaye anaheshimu sana. Umenielewa? Tunaachana mambo mengine yote, ni mtu mwenye heshima sana. Anamheshimu mwanaume, haijalishi kwamba ni mwanaume wa aina gani. Na ndio maana nimekwambia kwamba lengo langu mimi, kwa sababu sisi huwa tunabarikiwa na wazazi, huwa tunabarikiwa na watu wa nyumbani. Lengo langu mimi mama ni kukupeleka nyumbani. Na nyumbani kwetu ni Kigoma. Achana na haya mambo mengine. Kama nataka kwenda kulima korosho sasa, nishakwambia kwamba sitaki kukaa nasikia neno la Harmonize.
Kwa hiyo umeamua kumsaidia Harmonize, sio hivyo? Maana tumeona mwanzoni alikopo Jimama analia sana kwa Harmonize.
Kwani nimsaidie? Ngoja ngoja.
Kwa hiyo umeamua kumsaidia, sio hivyo?
Sasa nimsaidie kwani ina maana kwamba yeye alikuwa yuko na huyu? Huyu anamtafuta Harmonize na Harmonize hana mpango naye. Umenielewa vizuri? Sasa huyu alikuwa anakosea kwa sababu hajui alikokuwa anaelekea, ndio maana akakutana na watu wanaojua thamani ya mapenzi, thamani ya mke, thamani ya kulea.
Kwa hiyo Harmonize hajui thamani ya mapenzi, sio hivyo? Hajui kulea yule, si umeona?
Hivi right, kama angekuwa anajua, wewe unaona mwenendo wake Harmonize. Unauona?
Nauona.
Mimi sitaki ku fake life.
Kwa hiyo Harmonize ana fake.
Nafanya kitu ambacho najua kwamba hichi kitu ni real professional.
Kwa hiyo Harmonize ana fake life.
Hilo sasa nimesema mimi. Mimi sipendi ku fake life. Kama wewe umesema kwamba Harmonize ana fake life ni wewe. Nimesema mimi sipendi ku fake life. Kikubwa tu ni kwamba uniache mimi.
Tule basi kwanza. Hebu toa mic, toa mic, toa mic.
Watupigia kelele.
Bwana, kama unaweza kuona hapo Jimama la Harmonize, tulikuwa unaona kwenye mitandao alikuwa analia sana kuhusu Harmonize. Leo anatuonyesha kabisa hadharani kabisa mapenzi yake, mpenzi wake mpya ise. Naomba mzee uendelee kufuatilia Mwafrika Digital, bila kusahau Bonta Media, bila kusahau C9TZ. Tuendelee kupata update mbalimbali.
Tu. Sisi ni watu ambao penzi letu litakuwa endelevu na nyie wenyewe mtashangaa. Kwanza watu wote watashangaa. Kwa sababu Harmonize kama Harmonize nafasi yake ipo na nilimpa. Lakini ameonyesha hana ushirikiano na mimi. Itafikia hatua, unajua mapenzi huwa yanaisha. Itafikia hatua nitaacha kumfikiria Harmonize huyu endapo ataongeza mapenzi zaidi kwangu.
Utaacha au utarusha?
Nitamwacha kwa baadaye, ila kwa sababu bado nampenda.
Sasa sikiliza, mimi nimeshakwambia.
Sawa mpenzi, sawa sawa, nisamee, nisamee.
Unanielewa vizuri?
Mapenzi tu mpenzi wangu ndo ananifanya hivyo.
Sasa kama sasa sitaki kusikia hilo neno.
Basi sawa sawa.
Kama wewe umefungua moyo, fungua moyo.
Okay.
Alafu sitaki, ngoja nikwambie.
Okay, basi ningeomba uongee neno moja kabisa kwa Harmonize kwamba bwana, sasa hivi sitoacha, yani nitaacha kukufuatilia tena.
Mkatai, mwambie kabisa.
Sasa hivi nina mtu wangu ninampenda na tunatarajia kufunga ndoa hivi karibuni. Kwa hiyo Harmonize, sasa hivi sikuhitaji tena, naomba ukae mbali nami, utaona chochote kile ninachokutumia kuanzia sasa hivi. Naomba utamke neno hilo. Tatizo nini?
Siwezi, ni moyo tu. Kweli nimeamua kumpa nafasi huyu niwe naye, lakini moyo kweli siwafichi kweli, yani nashindwa. Mpenzi wangu nisamee kwa hilo. Nisamee.
Lipi sasa?
Siwezi kusema kwamba siwezi kumpenda, siwezi kusema niache kumpenda Harmonize.
Nikusamee kwa lipi? Yaani lipi sasa nisamee lipi yani?
Nashindwa.
Kwa hiyo tunadanganyana.
Hatudanganyani. Kwa baadaye nitakuja kusema, ila sio leo. Sawa.
Mama jamani, watu sio kuona kama mnaigiza hivi jamani, hivi ni kweli? Eh?
Ni kweli, lakini sasa kweli unajua kumtoa mtu, kama ulikuwa na mapenzi na mtu ukapata mtu mwingine kuja, lazima uwe uende polepole ili kumtoa yule mtu taratibu, na kumtoa ni kutokana na utakaye kaa naye.
Sasa nisikilize. Sasa nisikilize basi. Nisikilize basi. Nisikilize. Wewe unakaa na mimi. Unatumia pesa zangu. Unakaa na mimi. Unakula na kunywa. Unakaa na mimi. Kodi ya nyumba unalipiwa. Unakaa na mimi kutokana na uwezo wangu. Saloni unasuka, unakaa na mimi kutokana na kile nilicho nacho nachokipata, unavaa, unakaa na mimi, unanenepa, unanenepeana. Halafu natamka mbele ya hawa watu kwamba huwezi kuiacha hisia yako kwenda kwa Harmonize. Halafu kuwa kwamba mimi utanifikiria. Sasa nisikilize maamuzi yangu. Sikiliza basi.
Nisamee mpenzi wangu, basi basi nitakupenda.
Sikiliza, nisikilize. Nisikilize. Nisikilize.
Kweli kweli mpenzi wangu, hapana hapana, sweetheart, sweetheart, sweetheart.
Nisikilize. Imeshakuwa mara kadhaa. Baki na nyama zako, baki na vyakula vyako. Niache, niache mimi niondoke.
Aisee, kama unaweza kuona jimama katika penzi jipya jamaa kama kukimbia. Vipi jamani? Hivi ni kweli unampenda huyo mshikaji?
Mimi napenda, lakini si unaona mmeniharibia, lakini hivi, lakini ni kitu gani kweli?
Ameondoa? Unampenda kweli? Eh? Sasa kama unampenda afu unazungumza mambo ya Harmonize kwamba bado hautaendelea hutoacha kumwache, inakujaje? Ni mama. Ni mama.
Naomba mniache, naomba niache kabisa. Siwezi kuongea tena.
Okay, bwana, kama uliweza kuona dau wa Africa Digital pamoja na Sinai TZ, bila kusahau Bonta Media. Cut.